Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tutaangalia kipengele cha maswali na majibu Q&A. Q&A ambayo inamaanisha question and answer au questions and answers, ambayo ni maswali na majibu au swali na jibu. Swali letu ni hili hapa, is money the source of all evils? Ambayo inamaanisha je, pesa ni chanzo cha maovu yote? Hili swali lilitolewa hapa na kulikuwa na majibu tofauti tofauti ya wanafunzi. Kwa hiyo hapa kuna jumla ya majibu 9, ambapo kupitia haya majibu kuna vitu vingi utaweza kujifunza ambavyo vitaweza kukusaidia kupata baadhi ya maneno yamkini ambayo ulikuwa huyafahamu na kuona pia baadhi ya vifungu vya maneno ambavyo yamkini ulikuwa huvifahamu. Kwa hiyo tutaanza kimoja baada ya kingine kuona ni nini wafuatiliaji wa chaneli hii waliweza kujibu kuhusiana na swali hili. Je, ni kweli pesa ni chanzo cha maovu yote au si kweli? Tutaangalia kupitia haya majibu. Tuanze jibu moja baada ya lingine. Kwa jibu la kwanza ni hili hapa. Money is not the source of evils, ambayo inamaanisha money is not the source of evils, inayomaanisha pesa si chanzo cha maovu. Money is not the source of evils. Tuangalie sababu. Hapa kuna because, kwa sababu au kwa kuwa. You should control yourself on the use of money. You should control yourself peke yake inamaanisha unatakiwa kujisimamia au unatakiwa kujizuia au unatakiwa kujitawala. On the use of money inamaanisha kwenye matumizi ya pesa. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa, you should control yourself on the use of money inamaanisha unatakiwa kujitawala, unatakiwa kujisimamia au kujizuia kwenye matumizi ya pesa. Na kwa pamoja hiki kipengele inakuwa money is not the source of evils because you should control yourself on the use of money. Pesa si chanzo cha maovu kwa sababu au kwa kuwa unatakiwa kujizuia au kujisimamia au kujitawala kwenye matumizi ya pesa. Tukiendelea mbele kuna haya maneno for example. For example inamaanisha kwa mfano. You should not have the desire inamaanisha hautakiwi kuwa na shauku au hautakiwi kuwa na hamu. You should not have the desire to have everything inamaanisha kuwa na kila kitu. Kwa hiyo kwa pamoja itakuwa for example, you should not have the desire to have everything. Kwa mfano, hautakiwi kuwa na shauku au hamu ya kuwa na kila kitu. You should control yourself. Imejirudia tena, you should control yourself inamaanisha unatakiwa kujitawala au unatakiwa kujizuia au unatakiwa kujisimamia. You should control yourself. Twende katika jibu la pili au mchango wa pili, tuone napo kuna nini. Number 2 inasema no, hapana. Money is not the source of all evils. Money is not the source of all evils. Pesa si chanzo cha maovu yote. No, money is not the source of all evils. Hapana, pesa si chanzo cha maovu yote. Tuangalie sasa sababu au maelezo yanayofuata. But, lakini, sometimes it causes some evils. Sometimes it causes some evils inamaanisha wakati mwingine inasababisha baadhi ya maovu. Sometimes it causes some evils. Because, kwa sababu au kwa kuwa, some people look for money by using wrong ways. Some people look for money by using wrong ways inamaanisha baadhi ya watu wanatafuta pesa kwa kutumia njia zisizo sahihi. Some people look for money by using wrong ways. Kwa tukianzia hapa mwanzo inakuwa no, money is not the source of all evils, but sometimes it causes some evils because some people look for money by using wrong ways. Hapana, pesa si chanzo cha maovu yote, lakini wakati mwingine inasababisha baadhi ya maovu kwa sababu baadhi ya watu hutafuta pesa au huwa wanatafuta pesa kwa kutumia njia zisizo sahihi. Na tuendelee na kipengele cha hapa mbele. But, lakini, money is normally not the source of all evils. But money is normally not the source of all evils, ambayo inamaanisha lakini pesa kwa kawaida si chanzo cha maovu yote, ambapo hili neno normally ndio linalotuletea hiyo kwa kawaida. But money is normally not the source of all evils, lakini kwa kawaida pesa si chanzo cha maovu yote. Na hili neno normally mwingine angeweza kuliweka hapa baada ya neno but, ukasema but normally money is not the source of all evils, badala ya kuwa but money is normally not the source of all evils, ambapo maana ingekuwa ile ile. Kwa hiyo hapa ingekuwa but normally, lakini kwa kawaida pesa si chanzo cha maovu yote. Hapa Hili neno likirudi kama kawaida inakuwa lakini pesa kwa kawaida si chanzo cha maovu yote. Twende jibu lingine lililotolewa au mchango mwingine uliotolewa ambao ni number 3, ambayo yenyewe ni ndefu, lakini tutaenda nayo hatua kwa hatua. Number 3, no, that's not true, ambayo inamaanisha hapana, hilo si kweli. Because, kwa sababu, somebody can sin without money. Somebody can sin without money inayomaanisha mtu au mtu fulani anaweza kufanya dhambi bila pesa au pasipo pesa. To sin inamaanisha kufanya dhambi. Somebody can sin, mtu fulani anaweza kufanya dhambi. Without money, bila pesa au pasipo pesa. Can steal without money, aweza kuiba au anaweza kuiba au huweza kuiba bila pesa. Can steal without money. And can curse without money, na anaweza kutukana au kulaani bila pesa. Kwa hiyo hapa inakuwa no, that's not true because somebody can sin without money, can steal without money and can curse without money. Hapana, hilo si kweli kwa kuwa mtu anaweza kufanya dhambi au kutenda dhambi bila pesa, anaweza kuiba bila pesa, na anaweza kutukana au anaweza kulaani bila pesa. Na kinachofuata hapa mbele ni hapa, for that reason. Hiyo inamaanisha kwa sababu hiyo. For that reason, kwa sababu hiyo. We can't say money is the source. We can't say money is the source inamaanisha hatuwezi kusema pesa ni chanzo. We can't say money is the source. But, lakini, money can develop evils. Money can develop evils inamaanisha pesa inaweza kuendeleza maovu au inaweza kuyafanya maovu yawe makubwa zaidi. Money can develop evils. Na inayofuata hapa ni the source of all evils is the devil. The source of all evils is the devil inamaanisha chanzo cha maovu yote ni shetani au ni ibilisi, the devil. The source of all evils is the devil. Chanzo cha maovu yote ni ibilisi au chanzo cha maovu yote ni shetani. Through his people in this world. Through his people in this world inamaanisha kupitia watu wake katika dunia hii au kupitia watu wake katika ulimwengu huu. Through his people in this world. Kwa hiyo kwa pamoja inakuwa the source of all evils is the devil through his people in this world. Chanzo cha maovu yote ni ibilisi au ni shetani kupitia watu wake katika dunia hii au katika ulimwengu huu. Twende nambari 4. Number 4. Number 4 inasema money is not the source of all evils. Money is not the source of all evils. Pesa si chanzo cha maovu yote. It depends on how you get money. It depends on how you get money inamaanisha inategemea na vile au inategemea kwenye vile unavyopata pesa, au inategemea na jinsi unavyopata pesa, au inategemea na namna unavyopata pesa, au inategemea kwenye jinsi au kwenye namna unavyopata pesa. It depends on how you get money. Kwa pamoja, money is not the source of all evils. It depends on how you get money. Pesa si chanzo cha maovu yote, inategemea na vile unavyopata pesa. Twende namba 5, number 5. Tuangalie japo hii ni ndefu zaidi. Number 5, money is not the source of all evils. Pesa si chanzo cha maovu yote. But, lakini, the one who uses or spends it can use it in wrong ways. The one who uses, hapa uses na spends zote zinamaanisha tumia. Kwa hiyo the one who uses it au the one who spends it, the one who uses it ambayo kwa haraka itakuwa the one who uses it na pia spends, the one who spends it can use it, au unaweza pia kusema can spend it in wrong ways, ambapo the one who uses au the one who spends it can use it in wrong ways inamaanisha anayeitumia anaweza kuitumia katika njia zisizo sahihi au katika njia zisizo sawa. Kwa hiyo tukiunganisha hizi hapa inakuwa money is not the source of all evils, but the one who uses or the one who spends it can use it in wrong ways. Pesa si chanzo cha maovu yote, lakini Anayeitumia anaweza kuitumia katika njia zisizo sahihi. Tukiendelea na maelezo hapa mbele tunapata kifuatacho. For example, kwa mfano, taking alcohol. Taking alcohol inamaanisha kunywa pombe au kutumia pombe. Taking alcohol. Prostitution. Prostitution inamaanisha umalaya. Prostitution au wengine wanasema ukahaba. Kwa hiyo prostitution, kahaba au malaya. And others are lied to by their witch doctors. Na wengine are lied to. Lied to inamaanisha danganywa. And others are lied to by their witch doctors. Na wengine wanadanganywa na waganga wao wa kienyeji. Witch doctors, waganga wa kienyeji. Labda tuanze kwanza hapa mpaka hapa ambapo tunapata yafuatayo. For example, taking alcohol, prostitution and others are lied to by their witch doctors. Kwa mfano, kunywa pombe, umalaya na wengine wanadanganywa na waganga wao wa kienyeji. Alafu tuendelee na maelezo yanayofuata hapa. By being told that inamaanisha kwa kuambiwa kuwa. By being told that, kwa kuambiwa kuwa. Tuendelee vizuri. By being told that inamaanisha kwa kuambiwa kuwa. If they have sex. If they have sex inamaanisha kama wanafanya mapenzi au kama wanafanya tendo la ndoa au kama wanafanya ngono. If they have sex either au either au either. If they have sex either au either with their mothers or daughters. Tukiunganisha hapa, if they have sex either with their mothers or daughters inamaanisha kama watafanya mapenzi na mama zao au watoto wao wa kike, or anyone else, au mtu mwingine yoyote. Anyone else inamaanisha mtu mwingine yoyote. They will get money, watapata pesa. They will get money. Tuunganishe sasa hapa mpaka hapa. By being told that if they have sex either with their mothers or daughters or anyone else, they will get money. Kwa kuambiwa kuwa kama watafanya mapenzi ama na mama zao au watoto wa kike au mtu mwingine yeyote watapata pesa. Tuendelee na maelezo yanayofuata. And that's why, na ndiyo maana, and that's why they will be punished. They will be punished inamaanisha wataadhibiwa. They will be punished. On the day of judgment inamaanisha siku ya hukumu, on the day of judgment. Kwa hiyo tukianzia hapa mpaka hapa tunapata and that's why they will be punished on the day of judgment, na ndiyo maana wataadhibiwa siku ya hukumu. Au ukitaka kutafsiri moja kwa moja neno kwa neno utasema kwenye siku ya hukumu, on the day of judgment, lakini inatosha tu kusema na ndiyo maana wataadhibiwa siku ya hukumu, on the day of judgment. Because inamaanisha kwa sababu, they go against God's will. They go against God's will inamaanisha wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. God's will ni mapenzi ya Mungu. They go against, wanakwenda kinyume. Kwa mfano ukitaka kumwambia mtu unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, utamwambia you go against God's will. Na tuendelee na nambari 6, number 6. Number 6 inasema hivi: yes, money is the source of all evils. Yes, money is the source of all evils. Ndiyo, pesa ni chanzo cha maovu yote. Yes, money is the source of all evils. Money promotes criminal acts. Money promotes criminal acts. Ni sana kusema pesa huchochea au pesa hupigia debe au pesa huhamasisha matendo ambayo yanastahili adhabu kwa mujibu wa sheria. Criminal acts ni matendo ambayo yanastahili adhabu kwa mujibu wa sheria. Money promotes criminal acts. Such as inamaanisha kwa mfano au kama vile, such as kama vile. Robbery inamaanisha unyang'anyi au wizi, lakini wizi kwa namna ya kunyang'anya. Robbery.
Corruption, rushwa. Bribery, wengine wanasema mlungura, wengine wanasema hongo. Kwa hiyo bribery, hongo, mlungura, ambavyo vyote sasa vinakuwa kundi moja katika rushwa. Kwa hiyo corruption, bribery, ukisikia corruption au bribery utajua ni rushwa, hongo na vitu kama hivyo. Prostitution ambayo tayari unajua kwamba ni umalaya au kahaba, prostitution. Untrue love, upendo usio wa kweli, untrue love. Tukienda moja kwa moja na hivi vyote na kwa yes, money is the source of all evils. Money promotes criminal acts such as robbery, corruption, bribery, prostitution, untrue love. Ndiyo, pesa ni chanzo cha maovu yote. Pesa huhamasisha matendo yanayostahili adhabu kwa mujibu wa sheria kama vile unyang'anyi, rushwa, hongo, ukahaba na upendo usio wa kweli. Kipengele kinachofuata katika mchango wa huyu aliyetoa au mchango uliotolewa hapa ni hiki hapa. Money brings about hatred. Money brings about hatred inamaanisha upendo, inamaanisha pesa huleta chuki. Money brings about hatred. Pesa huleta chuki in families and the society. In families and the society inamaanisha katika familia na jamii. Kwa hiyo hapa inakuwa money brings about hatred in families and the society. Pesa huleta chuki katika familia na jamii. Since we can see. Since we can see inamaanisha kwa kuwa tunaweza kuona. Kwa hili neno since ni sawa sawa na kutumia because. Kwa hapa ni sana ambavyo ungeweza kutumia because. Kwa hiyo hapo unaweza kusema kwa kuwa au kwa sababu. Since we can see, kwa kuwa tunaweza kuona, people killing their friends, watu wakiua rafiki zao au watu wakiua marafiki zao. Tukianzia hapa mpaka hapa tutapata since we can see people killing their friends, kwa kuwa tunaweza kuona watu wakiwaua au watu wakiua marafiki zao, and some even relatives, na wengine hata ndugu. Even hapa ni sana kusema hata. Kwa hiyo and some even relatives. Kwa hiyo since we can see people killing their friends and some even relatives inamaanisha kwa kuwa tunaweza kuona watu wakiua marafiki zao na wengine au na baadhi hata ndugu, na baadhi hata ndugu. Just for money. Just for money inamaanisha kwa pesa tu au kwa sababu ya pesa tu, just for money. Ya kumalizia hapa ni money promotes drug abuse and alcoholism. Money promotes drug abuse and alcoholism inamaanisha kwamba pesa inachochea au pesa inahamasisha drug abuse, matumizi ya madawa ya kulevya, na alcoholism ni unywaji au utumiaji wa pombe uliokithiri au utumiaji wa pombe uliopitiliza. Kwa money promotes drug abuse and alcoholism, pesa inachochea au inahamasisha utumiaji wa madawa ya kulevya na utumiaji wa pombe uliopitiliza au uliokithiri. Twende katika mfano wa saba, mchango wa saba ambao ni huu hapa. Mchango wa saba ni huu hapa. Yes, money is the source of all evils. Ndiyo, pesa ni chanzo cha maovu yote. Because, kwa sababu, without money no bad actions. Without money inamaanisha bila pesa au pasipo pesa. Without money no bad actions inamaanisha hakuna matendo mabaya. Like, kama, killing people, kuua watu, are going to take place. Are going to take place inamaanisha yanakwenda kuchukua nafasi, ambapo kwa namna nyingine ni sana kusema yatachukua nafasi. Kwa hiyo tukiunganisha kuanzia hapa mpaka hapa tunapata without money no bad actions like killing people are going to take place. Bila pesa hakuna matendo mabaya kama kuua watu yanakwenda kuchukua nafasi, ambayo ni sana kusema bila pesa hakuna matendo mabaya kama kuua watu yatachukua nafasi, ambayo kwa namna nyingine ni yatatokea. Twende katika mchango wa nane. Mchango wa nane ni huu hapa. Money makes people break laws. Pesa hufanya watu wavunje sheria. Break laws inamaanisha vunja sheria.
Money makes people break laws and money causes the youth to misbehave. Money causes the youth to misbehave inamaanisha pesa husababisha vijana kuwa na tabia mbaya. To misbehave inamaanisha kuwa na tabia mbaya au kutokuwa na tabia njema. Money causes the youth to misbehave. Kwa pamoja na kuwa money makes people break laws and money causes the youth to misbehave. Pesa hufanya watu wavunje sheria na pesa husababisha vijana kutokuwa na adabu au kutokuwa na tabia njema. Mfano wa mwisho ambao ni mchango wa mwisho katika swali hili ni huu hapa. Money is not the source of all evils. Pesa si chanzo cha maovu yote. Money is not the source of all evils because, kwa sababu in the past, in the past inamaanisha wakati uliopita, au unaweza kusema kwa namna nyingine zamani. Money was not available. Money was not available inamaanisha pesa hazikuwa zinapatikana au pesa zilikuwa hazipatikani. Money was not available. Kwa mfano ukitaka kusema pesa haipatikani, utasema money is not available. Ila kwa sababu ni wakati uliopita hapa umelengwa, money was not available. Pesa ilikuwa haipatikani. Kwa pamoja number 9 inakuwa money is not the source of all evils because in the past money was not available. Pesa si chanzo cha maovu yote kwa sababu zamani pesa haikuwa inapatikana au pesa ilikuwa haipatikani. Na baada ya kuwa nimesoma na kutoa tafsiri ya kila jibu moja moja kutoka kwa wachangiaji tofauti tofauti ambao walitoa mchango wao au majibu yao kulingana na swali hili hapa, is money the source of all evils? Nitasoma tena kila mchango ambao ulitolewa, lakini pia nikiwa nasema kwa Kiingereza tu, nikiwa sitoi tena maana kwa Kiswahili. Kwa hiyo utaangalia wapi unakumbuka na wapi umesahau, ili ujue wapi utahitaji kufanyia marudio na vipengele vipi yumkini ambavyo unadhani unahitaji kuvitilia mkazo kwa sababu unavihitaji zaidi katika matumizi yako ya mara kwa mara ya Kiingereza. Number 1, money is not the source of all evils because you should control yourself on the use of money. For example, you should not have the desire to have everything. You should control yourself. Number 2, no, money is not the source of all evils, but sometimes it causes some evils because some people look for money by using wrong ways. But money is normally not the source of all evils. Number 3, no, that's not true because somebody can sin without money, can steal without money, can curse without money. For that reason, we can't say money is the source, but money can develop evils. The source of all evils is the devil through his people in this world. Number 4, money is not the source of all evils. It depends on how you get money. Number 5, money is not the source of all evils, but the one who uses it or the one who spends it can use it in wrong ways. For example, taking alcohol, prostitution, and others are lied to by their witch doctors by being told that if they have sex either with their mothers or daughters or anyone else, they will get money, and that's why they will be punished on the day of judgment, because they go against God's will. Number 6. Yes, money is the source of all evils. Money promotes criminal acts such as robbery, corruption, bribery, prostitution, and true love. Money brings about hatred in families and the society, since we can see people killing their friends and some even relatives just for money. Money promotes drug abuse and alcoholism. Number 7. Yes, money is the source of all evils because without money, no bad actions like killing people are going to take place. Number 8. Money makes people break laws and money causes the youth to misbehave. Number 9. Money is not the source of all evils because in the past money was not available.